Leo tunaingia kwenye sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran madaniya wa ayatuha miatani. Hii sura iliteremshwa Madina, ina aya 200. Suratu Ali Imran min as-suwari al-madaniyati tawila. Suratu Ali Imran ni katika sura zilizoteremshwa Madina, sura ndefu. Waqad ishtamalat hadhihi surati al-karima ala ruknaini hammaini, kwa ujumla wake imekusanya nguzo mbili muhimu. Hii sura ina nguzo mbili muhimu min arkani dini, katika nguzo za dini. Huma, nguzo mbili hizo, al-awwalu, ya kwanza, ruknul aqidati wa iqamati al-adillati wal barahin ala wahdaniyati llahi jalla wa ala. Nguzo ya kwanza inayoingizwa au inayozungumzwa kwenye sura hii ni nguzo ya aqida. Waislamu au waumini wana itikadi gani? Wanaitakidi nini? Aqida ya Uislamu walbarahini, na ndani yake mnajengwa hoja ala wahdaniyati llahi jalla wa ala, ya kwamba Allah anayetangaza aabudiwe peke yake ni mmoja tu. Kwa hiyo itikadi ya Waislamu, Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo mmetawala katika sura hii hoja na dalili za kuonyesha kwamba anayestahiki ibada za wanadamu ni Mola mmoja. Athani, nguzo ya pili katika nguzo zilizomo humu, atashria, ni sharia. Katika sura hii kuna sharia nyingi. Wa bikhassati fima yataallaqu bilmaghazi waljihadi fi sabilillah, especially katika hizo sharia zilizomo kwenye sura hii zimetawala sharia za masala ya vita na juhudi maalumu wanayotakiwa wawe nayo Waislamu kama ndo ajira yao, kuhakikisha wakiwepo duniani wanaisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna juhudi za aina mbalimbali. Hiyo vita ndo la mwisho, likibidi ndo watu wanaingia vitani, lakini kuna mambo mengi ya wajibu Waislamu wanatakiwa ajira yao kwa Mola wao, ambayo kwao ndo watakwenda kulipwa, wawekeze katika kuhakikisha dini ya Allah inasimama katika hii ardhi, inaingia kwenye matendo, tabia za watu. Ama al-awwalu, ama hili la kwanza, nguzo ya kwanza hii inayozungumzia upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad jaat al-ayatu al-karima liithbati al-wahdaniyya, zimekuja katika sura hii aya tukufu zinazothibitisha kwamba Mola ni mmoja tu. Wanubuwa, na kuna aya pamoja na hizo za kuthibitisha Allah ni mmoja, kuna aya zinazothibitisha Allah ameleta mitume katika hii ardhi, sio mmoja, mitume wengi. Hawa mitume ni viongozi aliyowateua yeye kuwaongoza watu kwa mwongozo uliotoka kwa Mola wao aliyeumba. Wa ithbati sidqi alqur'ani, pia kuna aya zinathibitisha ukweli wa maneno ya Qur'ani. Waraddi ala shubuhati allati yuthiruha ahlul kitab, pia katika sura hii kuna raddi, jawabu za yale mambo ya uzushi wanayoyazua watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, haula lislami, dhidi ya Uislamu. Jawabu zao zimo tele humu, Mayahudi na Wanasara dhidi ya Uislamu. Walqurani, na Qurani, yani kuna hoja wanazitoa hawa watu wa dini nyingine dhidi ya Uislamu ambao ni mwenendo wa maisha na Qurani ambayo ni kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mola Muumba. Zimo aya nyingi katika sura hii zinaelezea mambo hayo. Wa amru Muhammadin alayhi salatu wassalamu, pia ziko aya zinazoonyesha jawabu ya watu wa kitabu dhidi ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wameuchocha watu wa kitabu. Wa idha kanat suratul Baqara, na kwa sababu Suratul Baqara tuliyomaliza, qad tanawalat alhadith an zumrati alula, kwa asilimia kubwa Suratul Baqara mazungumzo yake yalilitaja kundi la kwanza, yani Mayahudi, ya Bani Israili, ya Bani Israili. Suratul Baqara ilidili na Mayahudi sana. Kwa hiyo Suratul Baqara imekwisha, karibu thuluthi moja ya Suratul Baqara inaongea na Mayahudi tu, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu wa humul yahudu, watu wenyewe ni Mayahudi. Wa adhharat haqiqatahum wa kashafat an nawayahum, Suratul Baqara imedhihirisha uhakika na uhalisia wa Wayahudi. Wa kashafat an nawayahum wa khabayahum, na Suratul Baqara imeweka wazi yaliyomo katika nyoyo zao, siri zao za moyoni na khadaa walionayo dhidi ya ukweli na haki. Kwa kiwango kikubwa Suratul Baqara imezungumza na kufichua mambo ya Mayahudi. Wamantawat alayhi nufusuhum min khubthin wa makrin, pia Suratul Baqara imezungumzia kwa kina yale ambayo ni siri za nafsi za Wayahudi, watu wa kitabu, zilizomo katika nafsi zao za ule ukhabithi na vitimbi na njama mbalimbali wanazofanya dhidi ya Uislamu na mtume wa Uislamu. Fa inna surata Ali Imran, kama Suratul Baqara imedili na hayo ya Mayahudi, hakika ya sura hii Suratu Ali Imran qad tanawalat zumratu thaniya, inadili na hili kundi la pili la watu wa kitabu. Fa inna surata Ali Imran qad tanawalat zumrata thaniya min ahli alkitabi wa humu nasara. Suratu Ali Imran inadili na hili kundi la pili la watu wa kitabu ambao ni Wakristo. Sura hii inawazungumza Wakristo, inawachambua Wakristo. Alladhina jadalu fi sha'ni almasihi wa za'amu uluhiyatihi, Wakristo wanajadili sana kuhusu jambo la Nabii Isa, Masihu Isa ibn Maryam, na wanadai wengi wao kwamba Masihi ni Mungu au anahisa katika uungu, yani ni sehemu ya uungu. Wakadhabu birisalati Muhammadin wa ankaru alqur'ana, Wakristo wanakataa Muhammad si mtume halali aliyetumwa kwa Allah, na wanaikataa Qur'ani ambayo ndo kitabu chake cha mwongozo. Waqad tanawala alhadith anhum, imezungumzia kwa upana kuhusiana na Wanasara mazungumzo ya sura hii, ma yaqrabu min nisfi surati alkarima, kwa kiwango ambacho inakaribia aya zinazozungumza Wakristo nusu ya sura hii Al-Imran. Kwa hiyo sura ina aya 200, takriban aya 100 zinawazungumza Wakristo, na Suratul Baqara ilikuwa na aya 286. Thuluthi moja ya sura ile imezungumza habari za Wayahudi. Wakana fiha, na katika sura hii Suratu Ali Imran, arraddu ala shubuhati allati atharuha bilhujaji satia walbarahin alqatia. Kwenye sura hii Allah ameradi shubuhati za Wakristo kwa hoja za kutosheleza na dalili zinazokinaisha. Mtu anaposoma awe makini kuzihifadhi hizi hoja na dalili dhidi ya uongo, uzushi unaoletwa na watu wa kitabu. Wa bikhasatin fima yataallaqu sha'nu Maryama wa Isa alayhi assalam. Haswa haswa imetawala sura hii kuelezea kwa kina hadithi ya Maryam na mtoto wake Isa ibnu Maryam alayhi salam. Wajaa dhimnu hadha ar-raddi alhasim ba'd al-isharati wat-taqri'ati lilyahudi. Pia katika sura hii Miongoni mwa aya zinazowazungumza Manasara pia mmekuja hoja za kutosheleza kabisa zinazoashiria ile migongano ya uzushi unaoletwa na Mayahudi, kwa sababu Isa ni mtume katumwa kwa Banu Israili na Musa ni mtume aliyetumwa kwa Banu Israili. Musa amepewa Taurati ambayo Mayahudi wanasema hawana mashaka nayo, wanaikubali, na Mayahudi wanadai wana imani na utume wa Musa. Kwa hiyo Musa wanamtambua, lakini Mayahudi Isa hawamtambui kama ni mtume, wanamkataa na wamemtusi. Ingawaje Isa katumwa kwa wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wamemkataa. Kwa hiyo na hii nayo ingawaje inawaradi wa Kristo, yako na baadhi ya mambo ambayo yanawahusu Wayahudi ambao hawamkubali Nabii Isa alayhi salam, na pia hawamkubali mama yake Nabii Isa alayhi salam. Wao wanawatusi kwa kusema Maryam kazaa mtoto nje ya ndoa ambaye ndo huyo Isa, na mtoto wa nje ya ndoa hawezi kupata heshima ya utume kwa Wayahudi. Kwa hiyo yamo mambo kwenye sura hii, pamoja na kwamba inawazungumza zaidi wa Kristo, pia yamo ambayo yanawahusu Wayahudi na uzushi wao wanaozua. Watahdhiri lilmuslimin, pia kuna aya kwenye sura hii zinawatahadharisha Waislamu ambao ndo sisi, zinawatahadharisha Waislamu min kaidin wa dasaisi ahli alkitabi, inawatahadharisha Waislamu wawe makini na vitimbi na yale mambo ambayo yanaingizwa katika itikadi ya Uislamu na watu wa kitabu ili kuwavurugia Waislamu wenyewe. Wanatakiwa Waislamu wawe makini nayo sana. Amma ruknu thani, ama nguzo ya pili. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya kwanza inayozungumzia masala ya aqida. Ama nguzo ya pili inayozungumzia mambo ya sheria, faqad tanawala alhadithu an ba'dhi alahkam alshar'iyya, mazungumzo ya sura hii yamepita katika baadhi ya hukumu za kisheria, kafardiyati alhaji, kama ufaradhi wa ibada ya hija imezungumzwa kwenye sura hii, ibada ya hija. Waljihadi, mmezungumzwa pia kwa upana mambo ya jihadi katika sura hii. Wa umuri riba, pia sura hii imezungumza mambo ya riba kama sura tuliyomaliza ambayo nayo pia ilizungumzia mambo ya riba, sheria ya miamala kama hiyo na humu imo. Wa hukmu mani'i zaka, pia kwenye sura hii mmezungumzwa hukumu ya mtu asiyetaka kutenda muamala wa zaka, kutoa zaka ya mali yake. Imo sharia katika sura hii inayozungumzia hukumu ya mtu asiyetaka kutoa zaka kwenye mali yake. Waqad jaa alhadithu bil ishabi, mazungumzo kwa mtiririko mzima yamekuja anil ghazawati, yanasimulia mazungumzo kwa upande wa vita, ka ghazwati Badrin wa ghazwati Uhudin wadurusu allati talaqaha almu'minun. Mmezungumzwa habari mbalimbali za vita kama ghazwatu Badri, vita vya Badri, wa ghazwatu Uhudin, na vita vya Uhudi, wadurusi allati, na masomo ambayo talaqaha almu'minuna min tilka alghazawati, wanayapata waumini kwa kupitia mafunzo yanayopatikanwa kwenye simulizi za vita hivyo. Faqad intusiru fi Badri, waumini walipewa nusra na Allah wakashinda vita vya Badri. Wakati ni vita vya kwanza walivyopigana Waislamu, hawakuwa na matayarisho na vita, hawakuwa na wapiganaji wazuri, na idadi yao ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu waliopigana nao. Si wazoefu, hawana silaha za kutosha, idadi yao ndogo, vita hivyo ndo vya kwanza, wapiganaji wake si wazoefu, lakini Allah akawapa ushindi. Imezungumzwa habari ya vita hivyo vya kwanza kwenye sura hii. Wahuzimu fi Uhudin, lakini hiyo vita ya kwanza ambayo ilikuwa ina kila sababu washindwe, wakashinda kwa msaada wa Allah. Vita ya Uhudi walishindwa na hakukuwa na sababu ya wao kushindwa. Ndo mambo ya masomo yalivyo.
Allah huwa anafanya mambo yakawa ni masomo kwa vitendo, anawasomesha watu kwa vitendo. Kwa hiyo huzimu almuslimuna fi Uhudin, Waislamu walishindwa kwenye vita vya Uhud bisababi isyanihim li amri rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walifanya wenyewe makosa, waliasi agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasumiu ba'da alhazimati min alkufari walmunafiqina kathiran min kalimati ashamatati watakhdhili, pakasikikwa au pakasikilikanwa baada ya Waislamu kupigwa kwenye vita vya Uhud, ingawaje walipata baadaye nusra, lakini palisikikana maneno mengi kutoka kwa wanafiki, makafiri, kutokana na shutuma mbalimbali na vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria wamewaunga mkono wale waliopigana na jeshi la Mtume mpaka wakapata kile kilichokuwa kinaitwa ushindi dhidi ya Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo kwa mujibu wa maneno ya Sheikh ni mafunzo. Waislamu wanatakiwa wazingatie kwa makini, wapate ibra, mazingatio. Fa arshadahum ta'ala, Allah mtukufu akawaelekeza Waislamu ila alhikmati min dhalika ad-dars, hikma ya mimi kukupeni mafunzo haya ya vitendo, nini maana yake? Sura yenyewe inaelezea hikma, kwa nini Allah akafanya hivyo. Pale ambapo palikuwa hawana sababu ya kushinda wakashinda, kuna hikma maalum ya kufanyiwa vile. Na pale ambapo palikuwa vita vimewapa sura, walikuwa wana kila sababu ya kushinda wakashindwa, pia kuna hikma maalum kwenye hilo, wajifunze, wazingatie. Wahia, na hikma iliyopo, kwa nini wakashindwa Waislamu kwenye vita vya Uhud? Anna Allaha yuridu tathhira sufufi almu'minin, kawafanya litokee lile lililotokea, wapate Waislamu mazingatio. Alikusudia kwa tukio lile Allah ataharishe safu za waumini, na ndo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Kunahitaji ufanisi wa hali ya juu kwenye mambo ya Waislamu. Anapokabidhiwa mtu dhamana ya kusimamia jambo, atafutwe yule mwenye uwezo nalo zaidi. Competency ni muhimu. Jambo akikabidhiwa mtu asiyekuwa na uwezo nalo, basi nyinyi subirini maharibiko tu. Kwa hiyo mnapokuwa mna mambo ya mujtama, mambo ya jamii, mkahitaji kufanya delegation of power, kwamba mgawane mamlaka, madaraka ya usimamizi, mnapompa mtu jukumu, mjiridhishe katika watu tulionao, katika rasilimali watu yetu tulionayo, jambo hili huyu analiweza zaidi, ndo fani yake, analimudu, ndo mumkabidhi jukumu. Sio kwa mintarafu ya kwamba mwenzetu tu, mtu wetu. Hapa panahitaji uwezo, ujuzi. Kwa hiyo Allah alitaka awafunze Waislamu usafi kwenye masala ya usimamizi kwenye safu ya Waislamu. Min arbabi alqulubi alfasida, waweze kujibagua, kujichagua kutokana na wale watu ambao wana nyoyo chafu, sio wasafi. Mtu si msafi, hajanyooka, haelekei, mtampaje jukumu haswa asiloliweza, halafu mtegemee mafanikio? Ni kuharibikiwa tu. Liyumayiza baina alkhabithi wattayib. Masomo hayo ya vitendo Allah ameyaleta kwenye jamii ya Waislamu ili Waislamu wajue na wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya wazuri na wabaya kwenye mambo yao ya jamii. Wakitaka kumpa mtu dhamana, wawe na uwezo wa kuchagua, huyu dhamana hii tutakuwa tumeiweka mahala pake, anaiweza, ndo apewe. Kama tahadathat alayatu alkarima, kama zilivyosimlia aya hizi tukufu, bitafsili, Kwa mchanganuo wa kina, ani nifaqi wal munafiqin. Aya za sura hii zimechanganua unafiki na wanafiki wenyewe. Ukizingatia kwa kina unaweza ukapata taaluma ya hayo mambo, nini unafiki na nani mnafiki. Wa mawqifuhum min tathbiti hammihim almu'minin, au wa mawqifuhum, mmezungumzwa kwenye aya za sura hii nafasi ya wanafiki, min tathbiti himam almu'minin, jinsi walivyokuwa werevu wanafiki wa kuviza juhudi za waumini. Yani inawezekana wako waumini wenye nia nzuri ya kutaka kufanya jambo, lakini kuna watu bad campaigners wanao uwezo wa kuwa kampeni hao Waislamu wenye nia nzuri, wakawapa maneno, wakawafanyia vitendo mpaka ile hima yao ikapungua na wao wakadorora au wakazembea, lile linalokusudiwa kwenye jamii lisifanikiwe. Watu wana vipaji hivyo, Allah kawaumba. Wako wenye nia njema ya kutaka kufanya mambo ya kheri, lakini kwa sababu wako ingawaje wachache wasioyataka yale ya kheri, wanao uwezo wa kuwashawishi wale wanaotaka na wao wasifanye, wakatae kufanya. Kwa hiyo lengo linalotakiwa na dini linaweza lisifikiwe kwa sababu halina watendaji na halina wasimamizi. Kazi hiyo inafanywa na watu wanafiki ambao ni Waislamu, lakini lengo lao nyoyoni mwao sio Uislamu wenyewe, lengo lao ni dunia na maslahi yake. Thumma khutimat, kesha ikamaliziwa hii sura bitafakuri watadabburi fi malakuti samawati wal ardi. Aya zake za mwisho zimemalizia kwa kuwataka Waislamu wazingatie na watumie akili zao kwa kufikiri mamlaka ya Allah mbinguni na ardhini, wama fihima, na yaliyomo kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, min itqanin wa ibda'in, alivyoviumba Allah mbinguni na ardhini vimefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, hikma kubwa imetumika. Na halafu Allah kavipangilia kwa namna ambayo huwezi ukatoa makosa. Na in fact hivi vitu havikuwepo kwa mara ya kwanza, yeye Allah ndiye aliyevianzisha. Kaanzisha kila tunachokiona kimeumbwa mbinguni na ardhini, na yeye muanzilishi wa hivyo ndiye anayevisimamia mpaka sasa, na ndiyo sababu akadai aabudiwe peke yake, asishirikishwe na yoyote. Imemalizia hivyo sura. Wa ijabin, imefanyika manake vizuri. Kazi alizofanya Allah ni very almost wonderful kwa ujumla, ni maajabu matupu. Wa asrarin, na mnasiri katika alivyoviumba Allah, tadullu ala wujudi alkhaliqi alhakim, siri iliyomo kwenye vilivyoumbwa zinaashiria kwetu kumjua muumba mwenye hikma. Ukiangalia na ukazingatia kwa makini vilivyoumbwa, utaujua uwezo wa muumbaji, kwamba muumba wa vitu hivi ni kweli ana hikma kubwa. Ndio maana ikamaliziwa kwa aya hizo au kwa ilmu hiyo mwisho wa sura. Waqad khutimat bidhikri aljihadi walmujahidin, imemalizwa sura hii kwa kutaja jihadi na hao mujahidina. Jihadi ni kitendo na mujahidina ni watendaji wa hicho kitendo. Fi tilka alwasiya alfadhati aljamia, kuna wasia mmoja mwisho wa sura kabisa. Allah amemaliza kwa wasia. Wasia huo ndo unatutajia sifa za watu wenye kushiriki jihadi na jihadi yenyewe. Wasia ambao ni wa kipekee uliojumuisha mambo yote yanayoufanya uwepo na ustawi wa jamii ya waumini katika dunia hii. Allati, wasia ambao biha tatahaqaqu alkhair, khairi yote ya maisha ya kiimani itapatikana ukizingatiwa wasia huo. Ukipuuzwa wasia huo, hapapatikanwi kheri yoyote na waumini katika dunia hii. Ni aya moja imemalizia.
Kheri yote ya maisha ya kiimani kwa waumini kwenye dunia hii imo ndani ya hiyo aya. Wakiizingatia wahusika, wakaifanyia kazi, watavuna kheri yote ya maisha ya dunia. Ikiachwa hiyo aya haikufanyiwa kazi, hapana kheri inayopatikanwa, ni maafa tu hapa na baadaye pia. Wayuazimu nasra wayatimu lfalaha, nusura ya Waislamu itakuwa kubwa wakizingatia wasia wa hiyo aya. Wayutimu lfalah, mafanikio yao yatatimia, Allah atawatimizia mafanikio. Wanajah, alfalah na najah yote tunaita mafanikio kwa Kiswahili. Kwa hiyo mafanikio ya jamii pana ya Waislamu iko kwa kuufahamu wasia wa aya ya mwisho ya 200 ya sura hii, na wakaishi kwa kuufanyia kazi. Kama wataupuuza, hakuna wanaloweza wakapata katika hii dunia. Aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru, kuweni na subira. Kwa hiyo hii sifa ya subira iwe ndo tabia ya kimaumbile kwa waumini wote, wawe ni wenye subira. Na Allah anasema hata kwenye sura ya pili, sura tulomaliza, amesema inna Allaha ma'as sabirin, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Enyi waumini, takeni msaada kwa Allah ili mfanikiwe na mambo yenu kwa kutumia nyenzo mbili, kuwa na subira na kushikamana na sala. Eleweni Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Nyinyi mkikosa hiyo sifa hamko pamoja na Allah. Kwa hiyo isbiru, kuweni na tabia ya subra. Wasabiru, na hii tabia ya subra sio ishie kwa mtu mmoja mmoja, iwe ndi mshikamano wenu kwa ujumla, muhimizane kuvaa sifa na tabia hiyo. Yani sabiru, mupigane kampeni, mubaki nyote katika hiyo tabia na sifa ya subra. Warabitu, na mjihami, mjilinde, kuweni na ribat, kaeni kama jamii ya familia moja, mlioshikana, mloshibana, mna mapenzi, muwe na tabia ya kulinda chenu, kukienzi na kukiendeleza. Maana Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka mjisikie mfeel proud kwa dini yenu na imani yenu, ilindeni imani yenu, muitunze na muiendeleze, mtaheshimika. Na mwisho akamalizia wattaqullah. Yote hayo muyafanye, lakini kimsingi kubwa zaidi muwe na takwa ya Allah. Muogope kuondoka duniani mukenda kwake akawa kakasirika na nyinyi. Mcheni Allah la'allakum tuflihun. Mkishikamana na sifa hizi, inategemewa sana kwamba nyinyi mtakuwa kwenye mafanikio tu. Hiyo ndo aya ya mwisho, aya ya 200 ya suratu Ali Imran. Kwa ufupi, muhtasari, Sheikh kaweka hiyo. Fadluha, fadhila ya sura hii. Ani Nawas ibn Sam'ani qala, bwana huyu Nawas ibn Sam'ani amesema, sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, yu'ta yawma alqiyamati bilqur'ani wa ahlihi, siku ya Kiyama Qur'ani italetwa na watu wake, watu wake wale walioisoma na wakaifanyia kazi. Maisha yao duniani yalikuwa ni miongozo ya aya za Qur'ani. Kasoma agizo, kajua nimeagizwa mimi, katekeleza. Kasoma katazo, akajua nimekatazwa mimi, akaacha. Kakuta aya ya hamasa, akahamasishwa jambo, akahamasika. Kakutwa aya ya onyo, kumeonywa jambo, akaonyeka. Huyu ndo anakuwa mtu wa Qur'ani. Kwa hiyo siku ya Kiyama italetwa Qur'ani mbele ya Allah na wale watu wa Qur'ani. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni katika ahlul Qur'ani. Anasimulia huyu sahaba kwa kusema kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yu'ta yaumal qiyamati bilqur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, italetwa Qur'ani siku ya Kiyama na watu wa Qur'ani ambao ni wale waliokuwa wanaifanyia kazi, wanaisoma, wanaifahamu, maagizo yake wanaishi nayo, wanayafanyia kazi, wanayafanyia amali.
Kwa hiyo ikiletwa Qur'ani na watu wake, wataambiwa hao watu wa Qur'ani inaletwa Qur'ani na watu wake Qur'ani, taqaddamahum suratul Baqara wa Al Imran. Mbele ya hiyo Qur'ani itakuwa imetangulizwa suratul Baqara na Ali Imran, kwa sababu hizi aya ndo zilizotawala kwa hukumu za sheria na masala yote ya miamala ya kijamii yamefafanuliwa humu. Kwa hiyo Uislamu si jina, ni practice. Sasa watu walioishi Kiislamu hao ndo ahlul Qur'ani, watakwenda na Qur'ani yao. Kwenye hiyo Qur'ani itakayokuwa mbele ni Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, na ndivyo ilivyo kwenye utaratibu wa mashaf. Ukianza na Suratul Fatiha ambayo ndo introduction ya kitabu kizima, inaitwa Ummul Qur'ani, unaikuta ya kwanza Baqara, ya pili Al Imran. Kwa hiyo ni sura yenye hadhi, ina fadhila kubwa. At-tasmiya, jina lake, sumiyat suratu, imeitwa hii sura, sumiyat suratu, imeitwa jina hii sura bi Ali Imran, inaitwa suratu Ali Imran, sura ya familia ya Imran. Liurudi dhikri qissati tilka al-usrati al-fadila, kwa sababu ndani ya hii sura mmetajwa kisa cha hiyo familia tukufu, familia bora, familia ya Imran, Ali Imran. Na huyo Imran ni walidu Maryam Ummu Isa. Imran ndo baba yake Maryam, anaitwa Maryam ibnata Imran, na Maryam ndiye mama yake Nabii Isa alayhi salam. Wama tajalla fiha min madhahiri alqudrati alilahiyya, pia imeitwa hivyo kwa sababu kuna yaliyodhihiri humu katika utukufu wake, mambo ambayo ni matukufu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, biwiladati Maryam albatuli wabniha Isa alayhi salam. Mmetajwa kwa urefu habari ya vipi alivyozaliwa huyo Maryam albatul, ambaye yeye ndiye mama wa Isa ibnu Maryam alayhi salam. Kwa ufupi iko hivyo, na aya yake ya kwanza imeanza kama ilivyoanza sura ya pili, Suratul Baqara. Alif Lam Mim ni hurufu almuqattaati, hurufu almuqattaa, alifun, lamun na mimun. Hiyo ndo aya yake ya kwanza, Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah ndiye ambaye hapa ulimwenguni hayupo mwingine wa kustahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Alhayyu, yeye ndiye aliye hai kwa maana ya uhai, ni wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wa mwanzo kabla yake yeye hakukuwa na chochote, na ndiye wa mwisho baada yake yeye hakuna chochote. Yani vilivyopo vyote ni viumbe, vipo kwa muda, kila kimoja kina umri wake, vitakufa, vitapotea, atabaki yeye kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu. Halafu atavirejesha tena, hivyo vitakavyorejeshwa ndo vitakuwa vya kudumu, havina mwisho, vitaendelea. Lakini yeye ndiyo wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Yuhai kwa maana ya uhai, hakuna athari yoyote inayokuwa ikateteresha uhai wa wenye uhai itakayompata yeye Allah. Yeye ndo mwenye uhai kwa maana ya uhai, uhai wa kudumu. Al-Qayyum ndiye msimamizi wa vilivyopo ulimwenguni, tunavyovijua na tusivyovijua, vya mbali na vya karibu, vikubwa na vidogo, vyote ni viumbe vyake na yeye ndiye anayevisimamia. Ni aya ya pili hiyo, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bilhaqi, amekuteremshia kitabu kwa haki. Haya anamwambia mtume wake, Allah anamwambia mtume wake, nazzala alayka alkitaba bilhaqi, Allah amekuteremshia kitabu kwa haki. Haki ni kinyume na batil. Batil huwa ni kitu tu hakina maana, cha mchezo tu. Hii dunia na vilivyomo ndani yake, mbinguni na ardhini, Allah hakuumba hivi vitu batil, vimeumbwa kwa lengo maalum. Musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurati, musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu alichokuteremshia wewe, nazzala alaika alkitaba, amekuteremshia kitabu bilhaqi. Hichi kitabu hakikuja hapa cha upuuzi upuuzi tu, usome ukitaka au utekeleze ukitaka yaliyomo. Yote haya yameletwa for the special purpose. Kitabu hichi ulicholetewa kwa haki, musaddiqan lima baina yadaihi, ni kitabu kinachokubaliana na vitabu vilivyokuja kabla yake. Qur'ani haipingani na Taurati, wala Qur'ani haipingani na Zaburi, wala Qur'ani haipingani na Injili. Qur'ani inaviunga mkono vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo aliyeleta vitabu vilivyotangulia ndiye aliyeleta kitabu hiki. Aliyewatuma hao waliopewa vitabu vilivyotangulia ndiye huyo huyo aliyemtuma aliyempa kitabu hiki, ambaye ndo anasema naye hapa, nazzala alaika alkitaba bilhaqi, Mola wako kakuteremshia hiki kitabu kwa haki. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki kinayasadikisha yote ya vitabu vilivyokuja kabla yake. Wa anzala taurata wal injil, akavitaja vitabu vyenyewe Allah alivyoteremsha. Ameteremsha Taurati, ameteremsha Injili kabla ya Qur'ani yako hii. Wa anzala taurata wal injil, na ameteremsha Allah Taurati na Injil min qablu, kabla ya hii Qur'ani. Kabla hajaleta hii Qur'ani alishaleta vitabu vingine huko. Kabla hajakutuma wewe ameshatuma huko mitume wengine kabla yako. Kwa hiyo katuma mitume, kawapa vitabu, kama ambavyo amekutuma na wewe akakupa kitabu. Vitabu alivyovileta Allah kuwaletea hao mitume kwa ajili ya watu, hudan linnasi, lengo lake ni muongozo, watu watumie muongozo huo. Sasa nyinyi kitabu mnacho, lakini mna miongozo yenu, na hao wa nyuma nao wameletewa vitabu, lakini walikuwa wana miongozo yao, wakaacha mafunzo na miongozo ya kitabu, wakathamini vya kwao. Wa anzala alfurqan, na Allah huyo ndiye ambaye hatimaye ameteremsha kitabu cha upambanuzi. Hiki ulichopewa ni kitabu kinachotakiwa kisomwe mara kwa mara, unaanza mwanzo mpaka ukifika mwisho uanze tena mpaka ukifika mwisho, yani ukihifadhi na yaliyomo humu ndo iwe maisha yako, upractice kilichomo kwenye kitabu. Kwa hiyo Furqani ni kitu cha kukupa wewe uwezo wa kupambanua jambo hili ndilo, hili silo, hili linatakiwa, hili halitakiwi, hili hapa nitapata faida, hili lina hasara, hili ni thawabu, hili dhambi. Ndo Furqani. Yani umepewa guidance wewe unufaike nayo, uweze kuchanganua na kubagua mambo, uchague yaliyokuwa ndio na uachane na yasiyokuwa ndio. Innal ladhina kafaru biayati llahi, hakika ya watu wote ambao watazikufuru hizi aya za Allah. Aya inaelekeza jambo, mtu akaishi tofauti na ilivyoelekeza aya. Innal ladhina kafaru biayati llahi, hakika ya watu ambao watazikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidun, ipo kwa ajili yao adhabu kali. Wallahu azizun dhuntiqam. Na in fact msije mkaghafilika au kusahau, Allah ana nguvu ya kulipiza kisasi. Chochote mtakachomfanyia atakujalipa baadaye, ndo maana yake, na ana uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna mtu atakayekwenda kujipangia matokeo akakuta matokeo tofauti na alichofanya. Ukivuruga unajivurugia mwenyewe, na ukifanya sawa unajitengenezea mwenyewe. Sijui kama tutawahi hizi aya nne, lakini kama tutawahi basi kwa leo zitakuwa zinatosha.